Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza FM kusikiliza ujumbe wa Mtakatifu Gaspari leo tarehe 13 ya mwezi wa 8. Huduma itolewayo katika uchungaji wetu hushughulikia mahitaji ya watu. Mfano mzuri unaonyeshwa kwa watu wazima, pia kwa vijana ambao ndio tumaini pendevu la Mama Kanisa. Huduma itolewayo katika uchungaji wetu hushughulikia mahitaji ya watu. Mfano mzuri huonyeshwa kwa watu wazima, pia kwa vijana ambao ndio tumaini pendevu la Mama Kanisa. Katika ujumbe wa leo tunaalikwa kutafakari kuwa huduma ya uchungaji siyo ya kazi ya kimazoea, bali ni kuitikia mahitaji halisi ya watu. Mtakatifu Gaspari anaanza kwa kutuambia kuwa huduma ya uchungaji si kazi ya kawaida, bali ni tendo la upendo linalotokana na moyo uliojaa huruma na ari ya Kristo msulubiwa. Katika jamii yetu tunayoishi, tunaweza kuwa na majeraha ya kimwili, kiroho na kisaikolojia kama vile upweke, dhuluma, matumizi ya madawa ya kulevya, migogoro ya kifamilia na kadhalika. Hayo yote yanahitaji huduma ya kanisa ambapo watu hujisikia kusikilizwa, kueleweka na kuponywa. Tukisoma katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 29 aya 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hii tunaona kuwa Mungu ana mpango wa matumaini kwa kila mtu anayetegemea kanisa lake. Pia tunaalikwa kuitikia mahitaji ya watu wote. Tunasisitizwa kuwa uchungaji au misionari hauwafikii watu wachache walio tayari, bali wote walioko ndani na hata wale walioko nje ya kanisa. Tukisoma katika Injili ya Luka sura ya 5 aya 31 hadi ya 32 inasema, Yesu akawajibu, wenye afya hawahitaji tabibu, bali wenye maradhi. Sikuja kuwaita watu wema, bali wenye dhambi wapate kutubu. Maneno haya ya Yesu yanatufundisha kuwa Injili si kwa ajili ya wale waliokamilika, bali kwa wale wanaotambua udhaifu wao na wanahitaji wokovu. Hivyo tunaalikwa tusiwe wabaguzi wa kufuata wale safi tu, bali kuwafikia wote, hata wale wanaokaa mbali na kanisa au waliojeruhiwa kiroho. Kwa hiyo wazee, vijana, maskini, waliosahau imani, wenye mashaka, hata wale waliokengeuka, wote wanahitaji kuguswa kwa upendo wa Kristo msulubiwa. Anaposema vijana ni tumaini pendevu la Mama Kanisa, anatambua kwamba ndani ya vijana kuna nguvu, ubunifu na ari ambayo inaweza kuligeuza kanisa, lakini nguvu hii haitumiki ipasavyo ikiwa kanisa halisikilizi sauti zao au halina nafasi ya kuwashirikisha. Tukisoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya 12 unasema, mtu yeyote asikudharau kwa sababu wewe ni kijana, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, mwenendo, upendo, imani na usafi. Hili linathibitisha kwamba kijana ana nafasi ya kipekee ya kuwa shahidi wa imani kama Paulo anavyomuhimiza Timotheo kwamba asiogope udogo wa umri wake, bali aishi kwa njia ambayo inatoa ushuhuda wa Kristo mbele ya wengine. Hivyo sisi vijana tunaalikwa kuwa watu wa kuongea yaliyo mema, kuwa na upendo kwa Mungu na jirani, na kuishi maisha yenye imani thabiti na Kristo. Hivyo basi ujumbe huu unatusihi tusibague wala kuacha nyuma kundi lolote katika huduma ya kichungaji. Pia vijana wanahitaji kusindikizwa kwa upendo, sio kushinikizwa, ili waweze kuwa mwanga wa kanisa la kesho. Itukuzwe damu ya Kristo! Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Sixberto Munishi wa shirika la wamisionari Wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo.